Afrika Mashariki na Kati ni ndani ya Chimbo na Dizo Click, na ni place pekee ambayo tulikuwa tunapelekana chimbo na kuangalia namna gani tunaweza tukafanya, unajua zile. Kwa hiyo karibu sana na kukaribisha kwenye Chimbo la Kijanja. Kila siku tunakuwa pamoja kutazama yale ambayo yanajiri, ambapo kuna wakati mwingine tumekuwa na wale masuperstar wa kila siku tunazungumzia kina Joh Makini, kina Vanessa, lakini leo tunakwenda kuyatazama magazeti yaliyoandikwa kwenye habari za kimichezo, ukiachana na michezo na burudani Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu tunajua kwamba burudani ni sehemu tosha sana, ila kubwa sana leo ikiwa ni Novemba 10, Novemba 10 imepigwa hat trick ya kwanza Afrika Mashariki na Kati ndani ya gazeti la Champion Jumatano. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia na hat trick nyingine ambazo zimepigwa. Naitwa Dizo Click. Habari za wakati huu. Tukianza moja kwa moja leo kwenye magazeti ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti, wao habari kubwa wanasema kwamba kabla Franco kutua, Hitimana awataja Mkude Wawa, atamba mambo makubwa yanakuja. Habari nyingine inasema kwamba Nabi ashtukia mtego, awaonya wachezaji viongozi watua Zenji, awaonya wachezaji viongozi watua Zenji. Na pia Arteta na Mwanaspoti aja na mkakati, ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Na pia wanasema Stars tupo imara, DRC hawatoki. Biashara watoa ya moyoni, biashara watoa ya moyoni, ni ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kwenye gazeti la Habari Leo, Dizo Click na kusomea kwenye habari za michezo, kurasa wa nyuma kabisa unaandika kwamba serikali yaita mashabiki, Majaliwa asema Watanzania wana matarajio makubwa na Stars. Ethiopia wabingwa Tanzanite ya tatu, ni ndani ya gazeti la Habari Leo. Na ukiachana na gazeti la Habari Leo, nikichukua gazeti la Uhuru ukweli daima kwenye habari za michezo, wao wanasema Majaliwa akoleza moto kambi ya Taifa Stars. Majaliwa akoleza moto kambi ya Taifa Stars. Dr. Abbas Kidao Dewji waongeza hamasa. Tanzanite yamaliza CECAFA kibabe. Habari nyingine anasema Tanzanite yamaliza CECAFA kibabe. Pana habari picha hapa kwenye gazeti la Nipashe ambapo wanasema kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars wakati alipokwenda kuangalia mazoezi na kuhamasisha kufanya vizuri katika mechi ya kufuzu kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam. Ilikuwa ni jana, ni ndani ya gazeti la Uhuru. Tukitazama gazeti la Nipashe, wao wanasema kwamba Franco atoa sababu kukubali kutua Simba, awataja mashabiki. Onyango akataa kwenda kuichezea Harambee Stars akimsubiri. Sako na Kanote wana jambo lao hapa. Ni ndani ya gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi tukija kuangalia hilo, wao wanasema kwamba ni vita ya Msuva na Djuma, vita ya Msuva Djuma. Pointi 7 ilizonazo Taifa Stars ikiongoza kundi J. Kwa ni itakuwa ni kesho hiyo, uwanja wa Mkapa kwa mashabiki wajitokeze kwa wingi kuishuhudia ile soka la kuvutia. Gazeti la Champion Jumatano, wao bwana wana hat trick, wamepiga hat trick ya exclusive, wana exclusive tatu hapa kwenye gazeti la Champion Jumatano ambao wenyewe nakala yake ni shilingi 800. Habari kubwa anasema tajiri GSM awapa mastaa Yanga nyumba, sasa wanaishi maisha ya kishua. Tajiri GSM awapa mastaa Yanga nyumba, sasa wanaishi maisha ya kishua. Yanga yamfuata kocha Simba, Yanga yamfuata kocha Simba. Ni ndani ya gazeti la Championi Jumatano. Na pia unaambiwa kuna exclusive nyingine, Engineer Hersi ataja umafia aliofanya kumnasa Aucho Yanga. Hii ni exclusive nyingine ndani ya gazeti la Championi Jumatano. Na exclusive nyingine pia ambayo ipo ndani ya gazeti la Championi Jumatano ambao nakala yake ni shilingi 800, unaambiwa Yanga yamfuata kocha Simba. Hii ni exclusive. Kwa hiyo kuna exclusive za kutosha ndani ya gazeti la Championi Jumatano. Championi Jumatano nakala yake ni shilingi 800. Kwa hiyo jipatie ili kuona hat trick leo ya exclusive. Na pia kwenye habari za kimataifa, wanasema Xavi na Makinda Barcelona. Xavi na aanza na Makinda Barcelona. Pia pana habari nyingine anasema Rio Solskjaer aondoke sasa kwa heshima. Solskjaer aondoke sasa kwa heshima Manchester United. Hii habari itakuwa inawahusu sana mashabiki wa Manchester United baada ya kuwa na vilio vingi kwa sababu timu imeanza kutokea kwenye ligi kuu England, lakini Solskjaer bado anadumu. Na pia unaambiwa Newcastle sasa yamsubiri Ramsey. Newcastle sasa yamsubiri Ramsey ni ndani ya gazeti la Championi Jumatano. Na pia pana habari ya kutoka kule Kigoma, kutoka Kigoma wanasema Pondamali awatangazia vita Kitayose. Pondamali awatangazia vita Kitayose. Pia Pablo ataja sababu tatu za kutua Simba. Pablo ataja sababu tatu za kutua Simba. Pia unaambiwa biriani iendelee, biriani iendelee, ambapo hapo kuna Ugiriki versus Hispania, itakuwa ni Novemba 11, 2021. Mechi itachezwa saa 4:45 usiku. England vs Albania Novemba 12, 2021. Mechi itachezwa saa 4:45 usiku. Biriani iendelee. Na pia kuna zawadi, unaambiwa jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Soma ukurasa wa 14 gazeti la Championi Jumatano. Kwa hiyo ukijipatia nakala yako ya gazeti la Championi Jumatano utapata maelekezo ya kushinda zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Wapo ambao wameshaanza kushinda, washindi wameanza kushinda zawadi kwa kusoma gazeti la Championi Jumatano. Wewe unasubiri nini? Na ni wakati wako wa kuweza kujipatia nakala ya Championi Jumatano ambayo ina stori nyingi na makala, rekodi pamoja na uchambuzi wa kutosha Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kuwa mmoja ya wale watakaoshinda zawadi na wale ambao watapata hadithi na kupata makala mbalimbali ndani ya gazeti la Championi Jumatano. Unasubiri nini?